Tukae hapo hapo, mtaona huna haja ya kusogea kokote. Mgeni rasmi na laini mbele, na wakati huo tupige wimbo maalum wa Simba wakati jiwe la msingi linaenda kuwekwa.
Timu ya Simba inapanga wema kainaboa. Simba imekutoka mwela imetoka.
Naomba tukae kwa pembeni wakati tunasogea.
Timu ya Simba
Haya jamani, piga makofi, shangilia.
Komana saizi yako. Komana saizi yako. Ukishakabula Simba ni taifa kubwa, komana saizi yako.
Na sasa Mwakyembe, waziri mwenye dhamana ya michezo. Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana viongozi. Turudini meza kuu tukae kabla ya kutayarisha utaratibu wa kuwaruhusu. Asante sana. Tupige makofi mengi jamani.
Taifa kubwa Shabalala na Simba. Nimependa Simba. Taifa kubwa Simba, Shabalala na Simba. Nimependa Simba.
Simba! This is Simba! Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu mwenye dhamana ya michezo nchini, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, waheshimiwa viongozi wa serikali, wadhamini wa klabu, wajumbe wa bodi, wanachama na washabiki wenzangu wa Simba, kutanisha leo hapa. Hakika leo ni siku muhimu sana kwa maendeleo ya michezo wa mpira wa miguu na klabu yetu kwa ujumla. Umuhimu wa siku hii unatokana na historia mpya tunayoandika leo ya uwekaji wa jiwe la msingi la uwanja wetu wa Bunju Complex ambao wewe Mheshimiwa Waziri wetu mpendwa utafanya muda mchache ujao. Baada ya miaka kadhaa ya kutokuwa na uwanja wetu rasmi, leo klabu hii kubwa kabisa nchini hatimaye leo Jumatatu tunatimiza ndoto zetu ambazo tunaamini zitakuwa kichocheo kwa vilabu vingine kujenga viwanja vyake vitakavyokuwa na ubora kama tunakusudia uwe na uwanja wetu wa Bunju. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaendelea na hotuba yangu, nichukue fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa dhamira na azma yake ya kutaka kunyanyua sekta ya michezo nchini, hususan mchezo wa mpira wa miguu unaopendwa sana nchini. Yeye Mheshimiwa Rais na serikali yake nzima imeonyesha kwa vitendo nia yao ya kuhakikisha michezo huu unapiga hatua mbele, na hilo linadhihirisha na maendeleo tulioanza kupata hivi sasa, ikiwemo kufuzu kwa nchi yetu kwenye mashindano ya AFCON baada ya miaka 39. Nakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mbali na kufuzu kwa Tanzania kwenye mashindano hayo makubwa, pia kufanikiwa kwa klabu yetu Simba Sports Club kucheza hatua za makundi za ligi ya mabingwa barani Afrika na kuingia robo fainali ya mashindano hayo. Huu ni uthibitisho mwingine kwa serikali yetu chini ya rais wetu jemedari na chini ya usimamizi wako madhubuti imeamua kwenda next level kwenye mchezo huu marua zaidi kote duniani. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kama unavyofahamu, klabu yetu kwa sasa imeingia kwenye muundo mpya ambao umeniwezesha mimi kuwekeza katika klabu hii, lakini kwa kuwa mimi pia ni mwanachama na mshabiki kindaki ndaki wa mabingwa wa nchi hii, nimeamua kutoa pesa zangu mfukoni kujenga awamu ya kwanza ya complex hii ambayo leo mtatuwekea jiwe la msingi. Naomba nitoe ufafanuzi. Pesa hizi nilizotoa hazihusiani na zile tulizokubaliana kuwekeza ndani ya Simba. Nimefanya hayo kutokana na mahaba yangu makubwa kwa klabu hii ninayoshabikia tangu utoto, na pia dhamira yangu ya kuona Simba sio tu ishinde kila kikombe tunakochogombea, lakini pia iwe na miundo mbinu bora na wa kisasa itakayotuwezesha kuzalisha wachezaji vijana wataotokana na mipango ya muda mrefu na kuhakikisha tunakuwa na kikosi bora zaidi ya tulicho nacho sasa. Naomba, nilikuwa Porto Ureno, nimekutana na timu ya Porto na walikuwa na mfumo mzuri sana. Mfumo wao ni kukuza vipaji vya vijana vyetu. Leo hii sisi tuna Simba B. Mimi nitamwomba sana CEO wetu, tutawaandikia TFF kwamba Simba B tutanunua timu ya klabu ya daraja la kwanza, lakini pia tutaomba ibadilishwe jina iwe Simba, ishiriki kwenye ligi hiyo, ikishinda au tuseme ikiwa bingwa la daraja la kwanza haitaruhusiwa kupanda, kwani hatuwezi kuwa na Simba mbili daraja la Premier League, sio?
Na kuchochea Watanzania wenye uwezo waweze kuchangia kwenye soka. Lakini nikasema endeleeni huku sisi tukiendelea na mchakato kuhakikisha kwamba tuna taratibu zinazoeleweka kwa nchi nzima, kwa sababu sio Simba peke yake, tuna klabu nyingi zaidi ya 40 50 nchini ambazo hatuwezi kuziacha hivi hivi. Lazima tuwe na kanuni, na kanuni ya kwanza ambayo tuliiweka, na hiyo sina hata kigugumizi kusema, na nashukuru sana Mo alinielewa, nashukuru sana uongozi wa Simba ulinielewa kwamba kwenye klabu yoyote ambayo imeanzishwa na wananchi na wanachama, uwekezaji unakaribishwa, lakini usizidi 49%. Kwa nini? Walioanzisha wengi 99% wametangulia mbele ya haki. Malengo yao yalikuwa na kuwa na klabu hiyo ni yao, lakini na sisi tunafungulia dirisha la kuwekeza, maana soka ya leo bila pesa huwezi kabisa kuwa na soka. Ili kuwapa heshima waliotangulia mbele ya haki, tunaruhusu uwekezaji wa 49% ambao bado ni mkubwa kupita kiasi. Nakushukuru Mo ulinielewa, na nashukuru uongozi wa Simba ulinielewa, nashukuru uongozi wa vilabu vingine ulinielewa. Lakini tulipokuja katika mchanganuo wa 49% tukasema hapana, hatuingilii mchakato wa Simba, endeleeni huku tukiendelea kujadiliana. Juzi ndio nikajua Simba vile vile sio tu kwamba ni wataalamu wa soka, vile vile mnajua kweli kuchoma, lakini sio Simba wote, ni wachache. Maana juzi tulikuwa tumekaa mimi, TFF, bodi ya ligi na kadhalika, tulikuwa tunapitia hizo kanuni tena, nikasisitiza kwa dhamana niliyopewa kuendesha kuongoza michezo kwamba lile swala la mchanganuo wa 49% kuna kesho na kesho kutwa, hawa walio na roho nzuri hawa hawatakuwepo. Tuendelee Kuifanyia uchambuzi wa kisayansi, nikaunda tume, kamati ya vyombo mbalimbali vyetu ikiwemo mamlaka yetu ya mitaji ya masoko, BMT yenyewe na kadhalika, na nikatoa ruhusa kwa klabu zetu kubwa mbili, Simba na Yanga, hebu teueni wawakilishi wawepo katika mchakato. Lakini mchakato huu haupo hapa kuvunja ardhi ya Watanzania waliokwisha anza kuwekeza. Hapana, ni kuhakikisha kwamba kesho na kesho kutwa hakutokei vurugu pale ambapo hawa wenye nia njema hawapo. Sisi ni binadamu na hakuna serikali duniani ambayo itakaa kusema unajua tuache tu hali itajirekebisha yenyewe baadaye. Hapana, tutakuja na kanuni ambazo zinakubalika na kila mtu. Lakini wana Simba, endeleeni, mlisharuhusiwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.